Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, hujambo na karibu sana katika show za La Liga EA Sports, ligi kuu ya kandanda Hispania, na hii ni raundi ya 24 inakutanisha kikosi cha Espanyol dhidi ya Athletic Club. Ni mchezo ambao unakwenda kuchezwa ukiwa na kumbukumbu tofauti kutoka katika timu hizi mbili kutoka michezo iliyopita, huku Espanyol akiwa na kumbukumbu mbaya baada ya kubamizwa goli 2-1 mbele ya kikosi cha Real Sociedad, lakini kumbukumbu nzuri kutoka kwa Athletic Club ambao wao walishinda goli 3-0 mbele ya kikosi cha Girona.
Abans de l'inici del partit es reunió residència a memòria de José Luis Tofiñi, i va ser directiu de l'Espanyol de 93 sota la presidència de Juli Barrau i vicepresident en 93 sota la presidència de Francesc Perelló Pizzi. Descansi en pau.
Tuone wakimwenzi Jose Luis Toti Millet ambaye alikuwa ni mchezaji na muasisi wa timu hii ya Espanyol akipata nafasi ya kuenziwa hii leo. Tuone kile ambacho anakwenda kukifanya, na hili ni dimba la Espanyol linaitwa RCDE Stadium ama Stage Front Stadium. Ni uwanja wa nyumbani wa kikosi cha Espanyol uliopo kwenye eneo la Cornellà Llobregat huko Spain, ukiwa na uwezo wa kubeba mashabiki 40,000. Ni uwanja wa nyumbani na ni uwanja wa kutumainiwa. Manolo Gonzalez hii leo akiwa na kazi ngumu ya kufanya baada ya kupoteza mbele ya kikosi cha Real Sociedad kwa kipigo cha goli 2-1. Tuone kama atarejea kwenye track. Amecheza michezo 23 mpaka sasa, amekusanya alama 23, wastani wa kukusanya alama moja katika kila mchezo. Hakika hayupo kwenye wakati mzuri, lakini kwa upande wa kikosi cha Athletic Club wao wakicheza michezo 23 na kukusanya alama 44, wakiwa nafasi ya 4, wako kwenye nafasi nzuri zaidi chini ya mwalimu Mhispania Ernesto Valverde. Mimi ni Al Habib Yasin Abubakar Majengo, pembeni yangu ni Alex Ngereza kwa ajili ya kupata tathmini za dakika 45 kipindi cha kwanza. Tuone mchezo utakuwa wa namna gani. Mwamuzi Guillermo Kudra amepuliza filimbi kuashiria safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza. Hapa ni brand kubwa ya michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati.
Ni mechi nzuri, ni mechi ambayo inakutanisha miamba wawili ama timu mbili kutoka pale ligi kuu ya soka nchini Hispania, La Liga EA Sports, Espanyol dhidi ya Real.
Ni Espanyol dhidi ya kikosi cha Athletic Club. Tuone safari hii ya dakika 45 kipindi cha kwanza itakuwa ya namna gani. Unai Simon ameanza kwenye mchezo uliopita, lakini pia akianza katika mchezo huu pia, mchezaji ambaye hakucheza michezo mingi zaidi, lakini akiaminiwa maradufu na mwalimu Valverde hii leo. Tuone kama ataondoka na alama tatu muhimu. Wako kwenye kampeni ya kucheza michuano mikubwa kabisa barani Ulaya na wako nafasi ya 4 si haba, wakiwa wamecheza michezo hii 23 na kukusanya alama 44. Lakini kwenye mchezo uliopita akifanya vizuri zaidi, mchezaji ambaye amefunga goli 2 dhidi ya Girona na akawa MVP wa mechi pia, Oihan Sancet. Tuone kama atafanya bora hii leo. Marash Kumbula kibaki kwenye kikosi pia cha Espanyol, panga pangua pia katika mchezo uliopita dhidi ya Real Sociedad aliaminiwa na mwalimu Manolo Gonzalez. Kiti hakikaliki, ana kazi kubwa ya kufanya, ana shughuli pevu ya kufanya pia, lakini akiaminiwa mpaka sasa kusimama kwenye touchline ya Espanyol. Maelekezo ni muhimu.
Espanyol hawako kwenye nafasi nzuri, wako nafasi ya 18 mpaka hivi sasa.
Tuone foul kubwa ikichongwa na Alex Berenguer, lakini amesimama uzuri kabisa, lakini bado toa kwenye hatari mpira ule ambao ulikuwa ukizagaazagaa. Robert Fernandez kwenda kuondosha mpira, lakini huko chini golikipa Joan Garcia mchezo mpira mrefu mbele, kaenda kukurukakara kwenda kukutana na Maroun Sanadi ambaye alikuwa anawania mpira ule kutaka kutumbukiza wavuni. Alikwenda kuutoa Joan Garcia, lakini akakutana na Maroun Sanad ambaye leo amechukua nafasi ya Gorka Guruzeta. Mechi yake ya pili hii Maroun Sanad mbele ya mshambuliaji kinara Gorka Guruzeta ambaye amefunga goli 5 na kutoa assist 2 mpaka sasa, lakini hii leo akiaminiwa na mwalimu kusimama kwenye eneo la ushambuliaji. Tuone kama atatoa matokeo chanya. Berenguer cheza na mpira sasa, anajesha nyuma kwa Yeray Alvarez. Daniel Vivian cheza juu kabisa kwenda kuzunguka Mikel na mpira.
Pasi maridadi, narejesha nyuma zaidi. Wapi upeleke mpira? Ni alipo Yeray Alvarez. Alvarez tena amecheza mpira mrefu sana mbele, lakini tayari umedhibitiwa na Joan Jawa. Hivyo
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo alipata Athletic Bilbao na wakashindwa kuitumia vizuri. Nafasi ambayo kama angeongeza utulivu kidogo pengine tulikuwa tunazungumza mengine hivi sasa.
Dakika ni ya 15 ya mchezo. RCDE Espanyol 0, Athletic Club 0. Bado tukio limekuwa likirudiwa mara nyingi nyingi la Leandro Cabrera, beki kisiki wa Espanyol. Simone tu ni beki hivyo, amefunga magoli mawili na kutoa assist moja kwenye michezo 19 ambayo amecheza, na huu ni mchezo wake wa 20. Ana assist tatu, ana assist na amehusika kwenye magoli matatu ya Espanyol. Sasa Yuri Berchiche amecheza pasi chini, imekataliwa. Kwenda kupambana Jofre Carreras. Yuko na mali ile, ameitoa Robert Fernandez, bado ni ya kupambana. Ondoka na mpira, lakini foul imefanyika na iwe faida kwa Espanyol, akisikitika kwa kile ambacho kimetokea. Alikuwa amemiliki mpira vizuri Robert Fernandez, lakini akaja mkuku mkuku Daniel Vivian na kumfanyia madhambi. Maelekezo yanatolewa kwa manahodha wa pande zote mbili, mwamuzi wa kati.
Mechi inaonekana kuwa na utulivu mkubwa, lakini inachezwa sana eneo la katikati ya uwanja kwa timu zote mbili. Ukiangalia namna ambavyo Ernesto Valverde ameseti mipango yake ni kuongeza namba kubwa ya viungo eneo la katikati, lakini pia timu ikiwa inashambulia kutokea pembeni zaidi na sio kati ya uwanja. Na ndio maana unaona pia hawatengenezi nafasi nyingi eneo la katikati, na nafasi nyingi wanatengeneza maeneo ya pembeni, hasa upande ambao anacheza Inaki Williams. Huyu hapo captain wa Athletic Bilbao, miongoni mwa nyota pia ambao wamehudumu kwenye kikosi kwa muda mrefu, lakini pia ndio mchezaji mwenye historia ama mwenye rekodi nzuri. Alicheza takriban michezo 35 bila kutoka, yani bila kupata injury yoyote. Chiche miongoni mwa nyota pia ambao wamekuwa na wakati mzuri kwa dakika hizi 21, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli,
Imewekwa cross ya kutabariza chini chini, imekataliwa. Tuone kama watafanikiwa kuondoka, lakini bado imewekwa tena juu kule, akimtafuta Javi Puado kwenda ku interception maridadi kabisa, na mpira umeondoshwa kwenye reli bila kutizama, amekwenda kubutua mpira, lakini moja kwa moja Joan Garcia amefika na kukamata mpira. Hakuna kuikatia tamaa timu. Tofauti ya Ulaya na sehemu nyingine, haijalishi timu inafanya vibaya kwa kiasi gani, lakini bado tu itapata support kubwa. Tizama timu kama Espanyol, wana uwanja wao mkubwa ambao unaweza kubeba watu 40,000. Unaona ni timu ambazo zimewekeza na matokeo si mazuri, lakini bado pia mashabiki wamejitokeza uwanjani kwa support.
lakini matokeo yao sio mazuri. Wakiwa nafasi ya 18.
Kwa hivyo unaweza kuona ni timu ambazo zimejiwekeza kwa kiasi gani kwa mashabiki, lakini pia kwenye miundombinu.
Moja ya vitu ambavyo wenzetu wanafanikiwa ni kwamba tengeneza Espanyol mpaka hivi sasa nafasi mbili pekee. Cross hii ambayo ametoka kucheza muda sio mrefu, lakini pia nafasi ya mapema kabisa ambayo aliipata, ndio nafasi mbili ambazo ni za nzuri zaidi ambazo zingekuwa na uwezo wa kuzalisha bao, lakini kwa bahati mbaya mambo hayakwenda kama ambavyo wamefikiria. Dakika 31, bado Espanyol hajapata bao wala Athletic Bilbao hawajapata bao, bado mambo ni magumu.
Daniel Vivian cheza na Andoni Gorosabel. Daniel Vivian tena cheza mpira mrefu sana huku kwa Yuri Berchiche, upande ni wa kushoto. Yeray Alvarez pitisha tena pasi nzuri sana pembeni huku akimtafuta Alex Berenguer, mali imekataliwa. Haya, Alex Kral kwenda kuwekwa chini, mwamuzi anatoa faida kwa Espanyol. Alikwenda kuchezewa kwa maguvu Alex Kral na mwamuzi akaona faida itoke kwa Espanyol.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mfanya madhambi basi mwamuzi anasukuma kati mara moja. Paul Lozano na cross pembeni kwa Carlos Romero. Left back ya mpira, weka cross kubwa ndani sana, imegongwa kichwa, imeondoshwa. Bado taka kucheza volley Geoffrey Carreras, lakini mambo yamekuwa ni magumu na moja kwa moja mpira umekwenda nje. Pambana kweli kweli Geoffrey Carreras mbele akisimama Robert Fernandez, lakini bado mambo hayajawa mazuri. Javi Puado pia akiwa anatizama namna ya kupambana. Manolo Gonzalez kurejea kwenye hatamu kwa uzuri. Nice Simon build up nyuma wakianza mara hii. Yeray Alvarez kwa utulivu kabisa cheza mpira ule. Bernat Brados, haya tuone wapi upeleke. Pass chini chini imekatana na Paul Lozano, ondoka kwenda kupambana. Alex Kral amewekwa chini bado. Haya, Oihan Sancet. Sancet na cross nzuri sana chini chini imekataliwa. Kwenda kucheza pasi ya chini chini maridadi kweli kweli. Yeray Alvarez pitisha tena pasi maridadi, Unai Simon ametoka na ametoa mpira nje. Wapi wa kuanza haraka haraka kabla hajarejea kwenye nafasi yake, lakini tayari wamekwisha kuchelewa. Javi Puado alikuwa pale akitazama kwamba yeye anaweza kuanzisha mashambulizi haraka haraka, lakini mambo hayajaenda vizuri vile ambavyo amepanga yaende.
Kapteni wa kikosi cha Espanyol, miongoni pia mwa kapteni ambao amehudumu kwa muda mrefu kidogo kwenye kikosi cha Espanyol. Lakini mpaka hivi sasa bado mambo ni magumu kwa upande wao. Kwa namna ambavyo wamecheza leo Espanyol, unasema walau afadhali discipline wamekuwa nayo kwenye eneo lao la kujilinda. Hawajaruhusu bao kwenye dakika za mapema, tofauti na vile ambavyo tumewazoea. Ni miongoni mwa timu ambazo zimefungwa magoli mengi kwenye La Liga msimu huu.
Cheza nyuma sasa tena katikati kwenda kuzunguka mpira uko Gonzalez, Gonzalez, Gonzalez mtoa pasi imekubaliwa tena. Paul Lozano, Paul Lozano anacheza pasi pembeni sasa, akitizama wapi upeleke mpira, kwenda kucheza baskeli ile, weka cross kati, Javi Puado amehama upande, imekataliwa. Kwenda kuchukua mpira kurusha Carlos Romero, rusha haraka haraka, imeingia tena Javi Puado, weka cross ile ndani, nimekataliwa, mpira umekwenda nje. Alikwenda kujaribu na hata akitoa tabasamu kwa mashabiki wa Espanyol. Alicheza 1-2 maridadi kweli kweli. Carlos Romero akajaribu shuti la mbalimbali, lakini haikuwa imelenga lango, off target.
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo alipata Puado.
Ni Carlos Romero yule, sio Javi,
Yes, Carlos Romero pata nafasi nzuri,
fullback ya kushoto.
kashuti mpira lakini mpira ukaenda nje.
Shots ni 5-2.
Carlos Romero. Dakika ya 43 mpaka hivi sasa bado mambo ni magumu kwa timu zote mbili, si Espanyol wala Athletic Bilbao.
Haya, wamedhibiti tena mpira, akitoa pasi Paul Lozano.
Mabadiliko ambayo ameyafanya mwalimu wa Athletic Bilbao ili angalie kama anaweza kuambulia chochote kitu, aidha asawazishe au aweze kusawazisha na kuongoza.
Kichwa inapata moto, mwili inapanda joto, pressure inazidi kuongezeka kwa upande wa Athletic Club wakidhibitiwa vilivyo. Haya, Daniel Vivian. Daniel Vivian wapi upeleke mpira? Andoni Gorosabel amepitisha tena pasi, akitafutwa Oihan Sancet na cross nzuri sana ndani, amekosea hesabu Maroan Sannadi. Namna gani kwenda kuondosha mpira ule kwenye hatari, iliwekwa cross ndani, hakuwa active kwa kiasi kikubwa Maroan Sannadi, akajikuta anacheza mpira kwa bega baada ya kichwa. Haya,
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo aliipata, lakini mwisho wa siku alishindwa kuitumia vizuri, na kama mpira usingeondolewa na goalkeeper ungemkuta Nico Williams.
pasi
Na pengine tungezungumza mengine hivi sasa. Na Espanyol mchezaji wake yuko chini, anasema nimegongwa kidogo, nataka kusikilizia kidogo. Dakika ya 66 mpaka hivi sasa Espanyol wako mbele kwa bao 1-0. Na hiyo ni picha ya marejeo ya kile ambacho alikifanya golikipa Unai Simon, fanya makosa ambayo hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba angefanya makosa aina ile. Airudishiwa mpira, lakini kabla hajautoa mpira kwenye himaya yake, Roberto akawa ameuwahi na kuuweka kambani. Kama mchezo utamalizika hivi, basi Unai Simon atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watalaumiwa vilivyo.
Kazi anayo kwa upande wa Athletic Club. Dakika zinazidi kuyoyoma. Cheza nyuma na Joan Garcia, kutoa mpira mrefu mbele, upata mpira sasa, cheza Fernando Calero, katikati Paul Lozano, upata mpira Alex Kral tena, meko cross kubwa ndani, imeondoshwa lakini bado miliki, weka cross ile, mpira wa juu juu umemkuta Unai Simon na kuweka mpira kwenye milki yake. Wachezaji watatu kwenye touchline, hitaji kufunga duka sasa.
Espanyol wanafanya mabadiliko kwa ambazo zimesalia. Pengine mwalimu anahitaji kuhakikisha kwamba anatoka na alama tatu. Dakika ya 76, manake zimebakia dakika 14 pekee za kucheza, dakika ambazo pengine anaweza kuokoa.
Haya, katika nafasi, weka ndani mpira ule, namna gani Oihan Sancet katika nafasi nzuri kama hiyo, na mchezaji ambaye kwenye nyakati kama hizi ni hatari. Pasi nzuri kutoka kwa Nico Williams ikaachwa, akapewa space yeye peke yake Oihan Sancet, na amepeleka mpira nje. Hataki midfielder moja ya hatari, lakini ni kona. Nyuma ya mpira Nico Williams, dakika ni ya 76 ya mchezo. Nico Williams weka kona kubwa ndani, weka mpira ule, toto mdogo halali na pesa. Oihan Sancet anakwenda kuweka mpira kambani, anafunga goli lake la 12 msimu huu akiwa na usi wa Athletic Club, assist moja akitoa. Oihan Sancet amekuwa ni mchezaji wa kutumainiwa kwenye kikosi cha Athletic Club akifunga magoli mawili mchezo uliopita dhidi ya Girona, na hii leo akithibitisha tena ubora wake. Iliwekwa kona kubwa ndani ikamkuta Oihan Sancet ndani na akaenda kuweka mpira kambani. Alikuwa kwenye eneo zuri akautap mpira ukaenda kujaa ndani, tapping maridadi kweli kweli. Amejinyosha Joan Garcia, lakini wapi, Oihan Sancet na bao zuri, mpira mzuri, akifunga sasa goli lake la 12.
Ilitokea deflection baada ya kucheza ule mpira, mpira ukamgusa mlinzi wa Espanyol, kitu ambacho kilipelekea kumchanganya golikipa na mpira ukaenda moja kwa moja kujaa wavuni. Mahesabu ya mwalimu kwenye mabadiliko ya wachezaji watatu yanaonekana kwenda kombo. Kama lengo ilikuwa ni kwenda kulinda walau wapate ushindi wa hilo goli moja ambalo alikuwa amelipata, sasa plan inapaswa kubadilika. Geoffrey anatoka nje, anaingia Roca. Yeah, ni mabadiliko ambayo mwalimu
Toa Geoffrey Karirasi kimeshake siku za hivi karibuni, na mwalimu anatizama namna ya kumweka sawasawa. Fullback ya kulia ya mpira Omar El Hilal inaendelea kufikiri. Manolo Gonzalez naweza kusema ni kocha ambaye hana bahati, timu inaongoza kisha inakuja kurejeshewa goli, na wao leo kwenye pressure sasa ni Espanyol, kwa sababu kama mpinzani wako akitoka nyuma kwenda mbele, basi kuna uwezekano mkubwa kukuadhibu. Daniel Vivian, Daniel Vivian, Daniel tena, pasi nzuri imepitishwa. Iñaki Williams, Iñaki Williams kwenda kudasha, amefanikiwa kumzungusha, weka cross chini, imekataliwa. Leandro Cabrera Ametoa mpira nje. Dakika ni ya 84, zikisalia dakika 6 tu za kucheza kabla ya mchezo kutamatika. Corner kicks zimechezwa 4 kwa Athletic Club na 2 kwa upande wa Espanyol. Kona 4 zijazaa matunda makubwa. Kisikia mashabiki lialia ndio hao. Inaki Williams namna gani? Ilikuwa peke yake, lakini amepeleka mpira juu na umekwenda nje. Nico Williams alicheza mpira na Inaki Williams ameupeleka mpira nje. Damu zinazungumza uwanjani. Brother, cheza, mimi niko hapa.
Familia moja.
Timu moja, lakini
Hawa ni wachezaji, ni vijana wawili ambao wamezaliwa kwenye taifa la Spain, lakini wazazi wao wametokea pale nchini Ghana.
bila shaka, lakini kila mmoja akichagua upande wake kucheza kwenye timu za taifa.
Inaki Williams akiamua kuitumikia timu ya taifa ya Ghana, lakini Nico Williams yeye ameamua kuiwakilisha Spain kwenye timu ya taifa, lakini wote wamezaliwa Spain. Na Inaki Williams ameanza kuitumikia timu ya taifa ya Ghana mwaka jana tu.
Deportivo Alaves atakuwa na kipute pia dhidi ya Espanyol akienda away baada ya kucheza nyumbani. Mpira ni mchezo wa hisia kubwa. Tizama sura ya mwanamama huyo jinsi ambavyo inaonekana, ndipo utakapogundua kwamba mchezo ni mpira wa kihisia, huu una hisia kubwa. Aitor Paredes anacheza pasi juu tena, Yuri Berchiche ameingia kati na pasi ile, Mikel mfanikiwa kucheza mpira chini zaidi, Oscar Marcos, Oscar Inaki Williams, Inaki Williams tena wapi, haoni msaada. Oscar Marcos ameweka cross kubwa ndani katika nafasi nzuri, mpira unaambaamba, Mikel kwenda kuwekwa chini. Mwamuzi amepeta na mchezo kama ilivyokuwa kawaida. Ya pili ameiona. Pele imechezwa pasi ya kwenda na Carlos Romero, tafuta upande wa juu, fanikiwa kucheza mpira. Roca ndoka kwa kasi, kwenda kuwekwa chini na Yuri Berchiche. Mwamuzi amepeta na mchezo kama ilivyokuwa kawaida. Alicheza mpira, hakuna kitu ambacho nimekiona. Mikel Vesga, Yuri cheza na Nico, Nico Williams tena, Nico, Nico Williams, Nico cheza basket, Nico weka ndani, imekataliwa, mpira umekwenda nje. Omar El Hilal fullback ya mpira, mchezaji mzuri kweli kweli huyu, timing ya kutosha, na anakwenda kucheza mpira ndani. Nico Williams mewekwa kona kubwa ndani, Joan Garcia anaweka kwenye umiliki wake. Haya, ameanza haraka haraka sasa, akipanda juu kwa kasi ya kimbunga. Leandro Cabrera amecheza ndani, fanikiwa kuudhibiti,
Elewi kile ambacho kinatokea mpaka hivi sasa.
pambana kweli kweli, tuone kama mambo yanaweza kubadilika, lakini mpaka sasa zikiwa zimesalia sekunde na dakika 90 zinatamatika katika dimba hili la RCDE Stadium. Espanyol 1 Athletic Club 1. Wamekwenda kuongeza hesabu kwenye msimamo wa La Liga EA Sports kwa pande zote mbili. Espanyol baada ya michezo 24 wamekusanya alama 24, wastani wa kukusanya alama moja katika kila mchezo. Hivyo ndivyo ambavyo amekwenda kocha Manolo Gonzalez, yeye akikusanya alama moja katika kila mchezo ambao anacheza. Mambo yamekwenda hivyo kwa upande wake. Si nafasi nzuri aliyopo, lakini akipanda kwa nafasi moja baada ya kupata alama moja hii muhimu hadi nafasi ya 15 akikusanya alama 24. Roberto Fernandez amekuwa MVP wa mchezo huu kwa upande wa Espanyol baada ya kupeleka alama moja muhimu kwa upande wa klabu yake. Lakini kwa upande wa Athletic Club wao baada ya michezo 24 wamekusanya alama 45, bado wapo kwenye top 4 wakisiliba cement pale ambapo Wameishia, lakini Barcelona wakiwa na alama 48, wao wamecheza michezo 23. Atletico Madrid wao alama 50 baada ya michezo 24 na Real Madrid alama 51 baada ya michezo 24. Mambo yamekuwa hivyo, na kama Barcelona watashinda mchezo unaofuatia basi nao pia watakuwa na alama 51 sambamba na Real Madrid. Sako kwa bako, tumekuwa sote kwa dakika 90 za matangazo haya kwa lugha ya Kiswahili, mchezo La Liga EA Sports, ligi kuu ya kandanda Hispania. Mimi ni Al Habib Yasin Abubakar Majengo, pembeni yangu ni Alex Ngereza ambaye alikuwa akikupa tathmini, maelezo na uchambuzi wa kina. Mpaka hapo sina la ziada tena, asante.